الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا سيدي يا رسول الله، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت فينا بالقرآن هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، فوالله ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. يا أيها الناس اتقوا ربكم واتبعوا سنة نبي الله، فإن الله تبارك وتعالى يقول لنا: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حين سئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، أولا قال: تقوى الله ثم حسن الخلق. ومما قيل: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema zilizokuwa nyingi mno. Allah ambaye anazungumza ndani ya Qur'an anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtasema muzihisabu neema za Allah jalla fi'ula, basi hamuwezi kufikia ukomo wa idadi ya neema hizo. Lakini pia al-arifuna billah, wale ambao walimtambua Allah subhanahu wa ta'ala haqqa ma'rifatihi, ukweli wa kumtambua Allah, wana maneno mazuri ambayo waliwahi kuyazungumza. Wakazungumza wakasema, la tu'rafu ni'ma, la tu'rafu ni'matu illa bizawaliha. Kawaida ya neema za Allah jalla fi'ula huwa haziwezi kutambulikana ile thamani na ubora wala utukufu wa neema hiyo, isipokuwa mpaka pale ambapo neema itakapokuondoka katika milki yako, ndipo unakumbuka kwamba kumbe nilikuwa nina neema fulani. Sasa tukiwa kama Waislamu waumini ambao tumemkubali Allah, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu na ni lazima tuweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya neema hizo kutuondoka. Ikhwatal iman, Sambamba na hayo, pasina kusahau kumtakia rehma na amani kipenzi mtukufu wa umma huu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake na wale wote ambao watashikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe na atupe taufiki ya kuendelea kuyatenda matendo mazuri, matendo ambayo huenda kwa fadla na rehma zake Allah jalla fi'ula itakuwa ndiyo sababu ya mimi na wewe kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama maudhui ya khutba yetu ya leo tutakwenda kukumbushana na kuelezeana jambo miongoni mwa mambo ambayo kwa hakika Muislamu, kwa hakika muumini akishikamana vizuri, akishikamana sawasawa na jambo hilo, basi hawezi kutetereka na maisha ya dunia, na huenda ikawa ndiyo sababu ya yeye kwenda kwa Allah jalla jalalu, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaishi maisha mazuri, maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba waja wema wataishi maisha ya peponi. Ama jambo lenyewe siyo jambo lingine isipokuwa ni atawakkulu ala Allah, ni kumtegemea na kuegemeza mambo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, wanazuoni walituelezea maana ya atawakkulu ala Allah, maana sahihi ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Walieleza kwa maelezo na taarifati za kila aina, lakini wao wote malengo yao ilikuwa ni kutufahamisha sisi ni nini maana ya kumtegemea Allah jalla fi'ala. Mmoja kati ya wanazuoni hao anazungumza, anasema: wa'lamu anna tawakkula ala Allah huwa thiqatu bima 'inda Allah wal ya'su amma fi aidi nnas. Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na imani na yakini juu ya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea, lakini pia kuyakatia tamaa yale mambo ambayo yanamilikiwa na wanadamu. Alhasil, taarifu na tafsiri na maana fupi ya kumtegemea Allah Jalla fi ula ni wewe kuweza kuyaegemeza, kumkabidhi mambo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almustami'una alkiram, wa'lamu anna at-tawakkula ibadah, bal huwa ibadatu salihin. Tuelewe ndugu zangu katika imani kwamba kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, bali ni ibada ya waja wema ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwamini. Lakini pia atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa sabilul mukhlisin, ndiyo njia iliyokuwa sawa sawa, njia ya waja ambao wanampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha vipenzi wake, lakini pia amewaamrisha mitume wake alayhimus salatu wassalam, akawaamrisha waumini ambao ndiyo mimi na wewe ambao tumemwamini Allah Jalla fi ula, tuweze kumtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuyaegemeza mambo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, anasema watawakkal ala al-azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. Alisema watawakkal ala al-azizi ar-rahim, hebu mtegemee, egemeza mambo yako wewe mwanadamu kwa yule ambaye ni mshindi wa kila kitu, Al-Alim, mjuzi wa kila kitu. Alladhi yaraka hina taqum, yule ambaye anakuona pale ambapo unasimama kwa ajili ya kuswali, yule ambaye anakuona pale unaporukuu, watakallubaka fi sajidin, na anayekuona wakati unasujudu ukiwa ndani ya swala yako, huyo ndio anastahiki kutegemewa. Allah akazungumza akasema, innahu huwa samiul alim, hakika huyo ambaye unaambiwa umtegemee, ambaye ni Allah jalla fi ula, ni samiun alim, ni msikivu mno, tena ni mjuzi mno juu ya mambo yako, juu ya shida zako ulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza tena kuwaelekezea waumini, akasema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi waumini wayaegemeze mambo yao, shida zako zote ulizokuwa nazo, matatizo yako yote uliyokuwa nayo, inafaa na inapasa wewe umuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakika kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa wewe Muislamu, ikiwa wewe muumini haumtegemei Allah tabaraka wa taala, ni nani ambaye unampelekea matatizo yako na shida zako? Ikhwata al-iman, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, aliwahi kuzungumza akawapigia mfano masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, akazungumza akasema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Hadithi ambayo anaisimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anazungumza anasema, sami'tu Rasulallah, nilimsikia mjumbe wa Allah hali ya kuwa akisema. Anasemaje Rasulullah? Anasema, lau annakum, lau kama nyinyi masahaba, lau kama nyinyi waumini, lau kama nyinyi wanadamu, tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, mngekuwa na tabia ya kumtegemea Allah, mngekuwa na tabia ya kumwegemezea Allah mambo yenu, ule ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, basi Allah subhanahu wa ta'ala angekupeni riziki, angekuruzukuni kama vile ambavyo anawaruzuku ndege. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ni mashahidi katika hilo. Hakuna katika sisi ambaye amewahi kumuona ndege akiwa ameshika jembe anakwenda shambani kulima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ni mashahidi, hakuna yeyote katika sisi ambaye amewahi kumuona ndege yupo katika biashara yake anafanya biashara ili ale. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza kwa kupiga mfano huu. Kama sisi tungekuwa na tawakuli ya kweli, tungekuwa kweli ni waja wa kumtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea Allah, basi Allah angeturuzuku, angetupa riziki zetu kama vile ambavyo anawaruzuku ndege. Kwani ndege akiamka asubuhi au akitoka asubuhi katika kijumba chake, taghdu khimasan, anaondoka hali ya kuwa tumbo lake halina kitu chochote, ana njaa, lakini wataruhu bitana, anavyorudi jioni tayari anakuwa ameshiba. Pamoja na kuwa hafanyi biashara, pamoja na kuwa si mkulima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawapa riziki hawa ndege. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema, lau kama sisi tungekuwa na tabia ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea Allah, basi nasi tungeruzukiwa kama vile ambavyo ndege wanaruzukiwa. Ndugu zangu katika imani, tumwangalie sahaba mtukufu ambaye jina lake anaitwa Abdullah ibn Abbas, hibrul umma fi zamanihi. Abdullah ibn Abbas anasimulia, anasema, kuntu yawman khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anazungumza anasema, siku moja nilikuwa nyuma ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaniambia mimi, ya ghulam, ewe kijana, ewe mtoto wangu, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi ninakufundisha maneno, maneno ambayo ukishikamana nayo katika maisha yako hauwezi ukahangaika na riziki, hauwezi ukatetereka vyovyote utakavyokuwa, lolote litakalokupata haliwezi likakuhangaisha, kwa sababu utakuwa umeyahifadhi maneno haya. Abdullahi ibn Abbas akawa yuko tayari kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia jambo la kwanza, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, hifadhi sheria za Allah, hifadhi maamrisho ya Allah jalla fi ula, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi siku ya Kiyama. Jambo la pili akamwambia, ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah, hifadhi sheria za Allah, basi nawe siku zote za maisha yako ukiwa na tabia ya kumhifadhi Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta yuko mbele yako kukutatulia shida zako ulizokuwa nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kumuhusia kijana huyu ambaye ni Abdullah ibn Abbas, ikiwa wewe ni mzazi, ikiwa wewe ni mlezi, basi yachukue maneno haya, nenda ukayaweke katika kifua cha mtoto wako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa kulikuwa na maswahaba wengine, maswahaba wakubwa wakubwa, lakini aliona mtu sahihi wa kumpa maneno ya kumhifadhi Allah ni kijana mdogo kabisa ambaye ni Abdullah ibn Abbas. Mfundishe mtoto wako tauhid, mfundishe mtoto wako tauhid akiwa na umri mdogo, ayaingize maisha yake katika kumtegemea na kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaendelea anamwambia Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, ikiwa wewe Abdullah ibn Abbas unataka kuomba, basi usiende kuomba katika makaburi, usiende kuomba katika mizimu, usiende kuomba kwa washirikina. Utakapotaka kuomba, basi fas'alillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, naye atakupa kile ambacho unakiomba. Lakini akamwambia tena, wa idha sta'anta, endapo we Abdullah ibn Abbas utakuwa ni mwenye kutaka msaada, fasta'in billah, basi mtake na umuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia. Tauhid katika moyo, tauhid katika vifua vya watoto wadogo ni jambo la lazima watoto wafahamu ya kwamba anayepaswa kuombwa ni Allah jalla fi ula, anayepaswa kutakwa msaada ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia tena Abdullah ibn Abbas, akamwambia waalam, tambua ewe Abdullah ibn Abbas, anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Elewa ya kwamba lau kama umati wa watu wote ukakusanyika ili uweze kukunufaisha ewe Abdullah ibn Abbas, lam yanfa'uka, hauwezi kukunufaisha umma wake huo wote, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah tayari ameshakiandika tangu zamani. Akamwambia tena, wa inijtama'u, na lau kama watu hawa wote wakakusanyika, ala an yadhuruka, ili waweze kukupa madhara, ili waweze kukudhuru katika mipango yako, katika hali zako zote, lam yadhuruka, wallahi hawawezi kukudhuru, illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Ukikusanya haya maneno yote, kumuhifadhi Allah, kuhifadhi sheria za Allah, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyakusanya haya maneno yote, ndipo linapatikana neno atawakkulu ala Allah, kumtegemea na kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumtegemea Allah ni ibada, tena ibadatu salihin, ndiyo ibada ya waja wema, lakini ndiyo njia iliyokuwa njia ya sawasawa, sabilul mukhlisin. Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu alizungumza akasema, man i'tamada ala malihi qalla, yule ambaye atakayetegemea mali yake imnufaishe, qalla, basi mali hiyo ipo siku itapungua. Wa man i'tamada ala aqlihi dhalla, yule ambaye atakayetegemea akili yake imuongoze pekee, basi ipo siku atapotea huyo mtu. Wa man i'tamada ala jahihi dhalla, na yule ambaye atakayetegemea ile nafasi, ile hadhi, kile cheo alichokuwa nacho, basi ipo siku atakuwa dhalili. Cheo kitaisha, labda kama ni mkataba utaisha, labda kama ni muda wake utaisha, kama ni kustafu atastafu. Ni nini baada ya kustafu? Yule ambaye atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, fala qalla, atakayemtegemea Allah fala qalla wala dhalla wala dhalla, atakayemtegemea Allah tabaraka wa taala basi hatopungukiwa na jambo lolote. Lakini atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala wala dhalla, hatopotea wala dhalla, na wala hakuna siku yoyote ambayo watakuwa dhalili katika maisha ya kidunia. Muislamu, unapokuwa tayari umetambua ya kwamba una wajibu wa kumtegemea Allah na ukachukua hatua ya kuwa wewe ni mwenye kumtegemea Allah katika mambo yako yote, hakuna jambo linalokupata isipokuwa unamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaishi katika maisha ya kidunia ukiwa na raha, utaishi katika maisha ya dunia ukiwa huna tabu, utaishi katika maisha ya kidunia ukiwa na starehe ya kila aina. Tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa waja ambao watayasikia maneno mazuri kisha kuweza kuyafanyia kazi. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Usikum wa nafsi marratan ukhra bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakumbushana na kuhimizana katika jambo kubwa ambalo ni ibada ya kumtawakali na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada miongoni mwa ibada kubwa, lakini pia kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia ya watu wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumtegemea Allah kuna khutuat ama hatua mbalimbali ambazo Muislamu ambaye ana haja, ambaye ana shida ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa azifuate. Ama hatua ya kwanza ni kufanya sababu katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya sababu kisha mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Isije ikaonekana wewe ni muhitaji, Unahitaji elimu, unataka upate elimu, unataka uwe na elimu, lakini haupiti zile njia ambazo zitakufanya uipate elimu hiyo. Isije ikaonekana kwamba wewe unahitaji mali, lakini haupiti njia zile ambazo zitakufikisha kule ambako unahitajia, yani katika kuipata mali. Unataka mali, tafuta njia ya kuipata mali ya halali, kisha mtegemee Allah. Usije ukasema unamtegemea Allah ukiwa umelala ndani kwako. Usije ukasema unamtegemea Allah unataka mali lakini umelala chumbani kwako. Usije ukasema mimi naitaka elimu ya kumjua Allah, lakini hautoki kwenda kuitafuta elimu hiyo. Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala hakupingani na kufuata sababu. Katika hadithi ambayo anaisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, anazungumza anasema, qala rajulun ya Rasulallah, mtu mmoja alimwambia mtume wa Allah. Mtu huyu alikuwa katika kipando chake, mtu huyu alikuwa katika mnyama wake. Akamwambia, ya Rasulallah. Wamefika sehemu akamwambia, ewe mtume wa Allah, huyu ngamia wangu nimfunge katika kizingiti chake na kisha nimtegemee Allah, au nimuachie tu aende na safari zake na mimi nimtegemee Allah, niseme kwamba mimi nimemtegemea Allah na kipando changu hichi na kiacha kiende na safari yake, Allah atakirejesha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mfunge huyo mnyama wako. Baada ya kuwa tayari umemfunga mnyama huyo, basi tawakali kwa Allah, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Unapasa Muislamu kuchukua sababu hata iwe ndogo kiasi gani, maadamu ni sababu tu, kisha uweze kumtawakali Allah, kisha uweze kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala, naye atakufanyia wepesi katika mambo yake. Ndugu zangu katika imani, tunafundishwa ama tunaamrishwa na kipenzi wa umma huu mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna na uwajibu na ulazima wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sehemu ambayo utakuwepo, katika wakati wowote ule, inakupasa wewe umtegemee Allah, uegemeze mambo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilifika wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha dua, adhkari mbalimbali, adhkari ambazo ndiyo kinga ya Muislamu. Muislamu mara nyingi anakuwa na kinga za aina mbili. Kinga ya kwanza au hifadhi ya kwanza ni adhkari, kumtaja Allah. Lakini kinga ya pili ni wewe kudumu na udhu, kila wakati uwe na udhu, basi hiyo ndiyo kinga yako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako adhkar akatufundisha akasema, unapotoka nyumbani uzungumze maneno fulani, unapoingia katika nyumba yako zungumza maneno fulani ambayo yataonyesha wewe unamtawakali Allah, ambayo yataonyesha wewe unamtegemea Allah katika mambo yako yote. Akasema unavyotoka nyumbani kwako, unavyotoka nyumbani kwako, sema bismillah, naanza kutoka katika nyumba yangu hii kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah tawakkaltu ala Allah, na mambo yangu mimi nimemwegemezea Allah tabaraka wa taala, wala haula wala quwwata illa billah. Hatuna uwezo wa kutekeleza maamrisho ya Allah, wala quwwa wala nguvu ya kuepukana na maasi ya Allah illa billah, isipokuwa kwa msaada utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zungumza maneno haya. Sasa Mtume akasema, yeyote yule ambaye katika wanadamu, yeyote yule ambaye katika Waislamu akazungumza maneno haya wakati anatoka katika nyumba yake, malaika wa Allah wanamwambia, yuqalu lahu hudita Wakufita wauqita, anaambiwa na kuombewa dua huyu mtu ambaye amesema bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Anaambiwa hudita, tayari umeshaongozwa wewe, wakufita, na tayari umeshatoshelezwa wewe, wauqita, na tayari umeshakingwa na kila balaa ambalo utakutana nalo huko unakoelekea. Ni wangapi katika Waislamu tunakumbuka kuisoma dua hii tunapotoka majumbani mwetu? Lakini Mtume akasema watanaha anhu shaitan, jambo hilo la kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala linamuudhi sana sheitani. Ibilisi anachukia sana pale ambapo unasema bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ikafika kipindi Ibilisi anamwambia Ibilisi mwenziwe, anamwambia kaifa lak, vipi wewe sheitani, birajulin qad hudiya, unawezaje kumpoteza mtu ambaye tayari ameongozwa na Allah? Kaifa laka, vipi wewe sheitani, unawezaje kumpoteza mtu ambaye wakad kufia, mtu ambaye tayari ametoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na tabia ya kumtawakali Allah, uwe na tabia ya kumwegemezea mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala. Wafundishe watoto wako tauhid, wafundishe watoto wako kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zao zote walizokuwa nazo. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la.